Shalom, shalom watu wa Mungu. Nataka nikuulize, je, hapa duniani wewe unataka umwone nani? Safari yako ya maisha unataka iongozwe na nani? Hatua unazozifanya kwenye maisha zizingirwe na nani ili ufike wapi hapa duniani? Watu wengi hapa duniani mioyo yetu imekuwa ni vikwazo vikubwa vya kuishi maisha ya furaha. Akili zetu, fahamu zetu, mawazo yetu, hatua za maisha yetu zimekuwa ni vikwazo vikubwa vya sisi wenyewe kufika mbali na kuwa watu wakuu hapa duniani. Ni kweli unaipenda dunia na mambo yake, lakini je, yale mambo unayoyafanya kwenye maisha yako yanampa Mungu utukufu? Kumbuka, pesa sawa, utajiri sawa, lakini utajiri wako unampa Mungu utukufu? Ni kweli unahitaji kufika mbali, lakini kile kitu unachokifanya kinampa Mungu utukufu? Watu wengi hapa duniani kwa sababu ya kuipenda dunia wako tayari wafanye vitu ambavyo havimpi Mungu utukufu, lakini waseme yes it's okay. Mathayo 5:8 inasemaje? Heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Bwana. Kumwona Bwana ni tiketi ya kuishi maisha ya furaha hapa duniani, lakini baadaye kuja kuishi kwenda mbinguni. Watu wengi hapa duniani wako tayari waipokee dunia nzima, lakini waupoteze ufalme wa mbinguni. Yesu alisemaje? Yafaa nini upokee ulimwengu mzima lakini uipoteze nafsi yako? Watu wengi hapa duniani wako tayari waimbe nyimbo za ajabu, wafanye movie za ajabu, waishi maisha ya ajabu, wako tayari wauze miili yao kwa sababu ya fedha. Lakini hayo yote yatakufikisha wapi? Kumbuka leo upo, hujui utaondoka lini hapa duniani. Sasa ukiwa unafanya hayo yasiyompa Mungu utukufu, unategemea baada ya kuondoka hapa duniani uingie kwenye mikono ya nani? Watu wengi hapa duniani kwa sababu ya dunia tuko tayari kufanya kazi za shetani, mwisho wa mwisho tuje tuangukie kwenye dimbwi la moto. Leo anza kubadilika. Mungu ameweka kitu kikubwa cha kumtukuza ambacho kitakufanya mtu wa tofauti. Kusoma kitabu cha Hagai sura ya 2 mstari wa 6 hadi wa 9, anakuambia hivi kwamba pesa na dhahabu vyote ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Kama pesa na dhahabu ni mali yako, ni mali ya Mungu, kwa nini wewe uko tayari kutumia uchawi na ushirikina au uende kwa njia za giza ili upate utajiri? Ule utajiri utageuka ni makapi so muda mrefu, kwa sababu haumpi Mungu utukufu. Ni mara ngapi umetoa fungu la kumi kwa usahihi? Ni mara ngapi unawasaidia watu wasiojiweza? Ni mara ngapi unawasaidia wajane na yatima? Ni mara ngapi wewe umejitoa kama dhabihu hai mbele ya Mungu? Watu wengi hapa duniani tunataka tufanikiwe, lakini hatuko tayari kuwa ni chanzo cha baraka kwa watu wengine. Leo ukibadilisha maisha yako, utabadilisha historia ya maisha yako. Wewe hujaumbika kuwa ombaomba na kuwa mhitaji. Umeumbika kuwa mtu anayebariki watu wengine na kuwafungulia malango. Maandiko yanasemaje? The hand that gives always receive. Mkono unaotoa siku zote ndo unaopokea. Leo ukibadilisha mindset, maisha yako yatabadilika. Wewe si mnyonge, wewe si maskini, wewe si mtu wa kukata tamaa. Leo ukiamua kusimama na kukataa kila chochote kibaya kwenye maisha, na kupa uhakika historia ya maisha yako itabadilika. Leo ni siku yako ya kubadilika. Usikubali kuishi kinyonge hapa duniani. Wewe si mtu wa kawaida. Naitwa Apostle Johaness John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.